Sanda rabasi. Nisinene ya kwangu bali ya kwako yakanene. Upako wako ukashuke, watoto wako wakapokee na kunywa, ili neno likawaguse kila mmoja, ili neno likawalabasiki mandarabasi. Na shusha ya kwangu mimi nipungue, bali ya kwako yainuke. Asante mandarabasi karoboshanda rabasi. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema kulishika neno la Mungu. Kulishika neno la Mungu. Kulishika neno la Mungu. Neno ni nini? Neno ni nini? Neno ni sauti ya Mungu halisi inayotoa maagizo, ni command au maelekezo, instructions fulani katika maisha ya mwanadamu. Ni sauti ya Mungu halisi inayotoa maagizo au command, maelekezo, instruction fulani katika maisha ya mwanadamu. Hilo ndilo neno la Mungu. Linatoa maelekezo, linatoa maelekezo, linatoa maagizo. Neno la Mungu likija huwa halijagi bure. Neno la Mungu likisimama lina maana, ni sauti ya Mungu ambayo inasema ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kuna uhai kama ilivyo ndani ya mbegu, na ukiipanda jinsi inavyotakiwa lazima inaota na kutoa matunda linaofanana na hiyo mbegu. Mbegu ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisomee Marko 4 mstari kuanzia wa 13 mpaka wa 20.
Injili ya Marko sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 20. Neno la Mungu linasema, akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo hulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno. Mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa moyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara ulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hao ndio wale wapandwao penye miiba. Ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno, likawa halizai. Mstari wa 20. Na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri. Ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100.
Amina. Mpanzi ni nani? Kwa wale wasiojua, wasiosoma Biblia, mpanzi ni Yesu, ni mtumishi wa Mungu ambaye mbegu ya wokovu mioyoni mwa watu, apandaye mbegu ya wokovu mioyoni mwa watu ili wapate kuokolewa. Mpanzi ni Yesu mwenyewe ambaye apandaye mbegu mioyoni mwa watu ili watu wapate kuokolewa, wapate kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tutaenda pia kwenye mbegu. Mbegu ni nini? Mbegu ni neno la Mungu. Kila aaminie na kulipokea hufanyika kuwa mwana wa Mungu na upewa uzima wa milele. Kwa wale wasiojua mbegu ni nini, ni kila aaminie kulipokea na kufanya kuwa mwana wa Mungu na upewa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kutuombea, kupanda neno la Mungu, kukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kutukomboa, kupanda neno la Mungu ndani yetu, kuweka uokovu, kubeba dhambi zetu, vyote alikuja kufanya. Kuna makundi matatu hapa ambayo ameongelewa katika hilo somo. Sijui kama mliweza kusikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa vinaongelewa makundi matatu. Nitaongea. La kwanza, kuna watu ambao wakifundishwa neno shetani huwa anaiba. Kuna watu wakifundishwa neno la Mungu au neno la Mungu akijua likiingia ndani yake ataokolewa, uokovu utamwingia ndani yake. Shetani yeye huwa anapiga sana kwenye neno. Watu wengi hawasomi neno, watu wengi wanasinzia kwenye neno. Mimi mvivu kusoma neno, niombee nipate upako wa kuwa na neno, niombee jinsi ya kuolewa kuwa na neno. Ni mbona nikisoma neno sielewi? Mbona sisomi neno siku hizi? Shetani huwa anaiba sana kwenye eneo la neno. Anajua neno ndiyo uzima, ndiyo uhai, kwa maana akiiba huwezi kuwa na kitu ndani yako. Hello? Hello? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuna watu ambao walipanda neno na wakalifurahia. Watu wanakuja kanisani, wanasikiliza somo la kwanza, somo la pili, akirudi nyumbani, leo mmefundishwa nini? Hakumbuki. Hupenda ya dunia zaidi kushinda ya Mungu. Atafurahi, atakuja kanisani, lakini bado kuna maovu atataka kufanya. Huyu ni mtu wa katikati, huku anataka, huku anataka, huku anataka. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno linakuta haliwezi kukaa kwa sababu tayari roho ya uharibifu imeingia. Ya tatu, hawa ni watu wasikiao neno la Mungu kulishika na kulifanyia kazi katika nyakati zote za shida na raha, huvumilia na mwisho huzaa matunda. Ukisoma kitabu cha Luka 8 mstari wa 8 kwa wakati wao. Hawa wanaongelewa ni watu gani ambao wao neno ulikubali na ulifanyia kazi? Kuna watu unaweza ukampa neno kashasahau, adui kashaliiba, hakumbuki. Watu tungekuwa wajanja, nimekuja kujua hii mbinu. Kuna sometime mimi, kuna mtu akifundisha huwa nalikamata lile neno, nikijua hili neno gani najua linazungumzia kitu fulani. Tukiwa wajanja tutafika mbali. Hebu niambie, kwa mwezi kuna wiki 4. Katika hizo wiki 4 kuna masomo mawili, somo la kwanza, somo la pili. Kama kuna somo la kwanza ukadaka hata andiko moja kwa hiyo siku, somo la pili ukadaka andiko moja, nikimaanisha sio kudaka tu kuliandika, hapana, nikimaanisha lile neno likakaa ndani yako. Nikimwinua hapa mtu nikamwambia nimesema somo gani, kasahau, kumbuki. Adui kashateka ufahamu, shetani kashaiba kile kitu ambacho kilitakiwa kipandwe ndani yake. Tukiwa na akili kusoma neno haimaanishi umelishika ndani yako. Neno linataka mhubiri anapofundisha ndiyo ulikamate. Unapolikamata, unapolimeza inakaa ndani yako. Kwa tunamwona mtumishi Beti hapa, maandiko anatiririka.
Maandiko yamejaa ndani. Tukiwa na maandiko, hata usiku umeamka kwenye danger, unatumia andiko pa shetani anapigwa. Sasa mtu ukimuuliza hata andiko moja alijui. Hata ukitafuta mtu namwambia sasa, wewe aya katika maandiko yote katika Biblia, hata lile rahisi moja ni lipi ambao umelishika? Mimi andiko langu la kwanza kulishika Yeremia 33 mstari wa 3. Kabla hata sijaanza wokovu, hilo ndo lilikuwa andiko langu la kwanza mimi kulishika. Hello? Tukiwa wajanja, naamini tutapata nguvu, naamini tutafika mbali, kwa maana kama umeweza kukalili lile neno la kwanza ukalitafakari. Kuna rafiki yangu mmoja waga nampenda, anaitwa Minika. Kila ukitoka kanisani lazima akuulize umefundishwa nini leo, somo la kwanza ni nini. Mara kwanza nilikuwa nasema sasa huyu hajaenda kanisani anataka kujua nini? Lakini kumbe ile inakufundisha na wewe ulipoenda kukaa katika kiti cha kanisa, ulikuja tu neno likaibiwa na adui, au ulilishika ukaanza kulitafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujifunze kushika maandiko.
Amina.
Mtumishi anaposimama, tuna uzuri kanisa hili, tuna lini? Tuna Jumatano ya Bible study. Tuna Ijumaa kuna mhubiri anasimama wawili. Sasa hebu piga hesabu kwa mwezi, maandiko 8 siku ya Jumapili, mhubiri wa kwanza, mhubiri wa pili. Kwa Ijumaa maandiko mawili, 16 kwa mwezi. Hivi ukishika maandiko 16 utakuwa mbali. Sawa, punguza hiyo 16 yawe 8. Pia unaenda, kwa sababu ile mbegu inazaa, ile mizizi inakaa ndani yako. Wengi tunapenda kuwa watumishi wakubwa, maneno hatuna, mistari mpaka tutafute. Hili somo sikujua kwa nini Mungu amenipa. Sikujua, nilikuwa naona tu ninabubujika masomo yangu ya usiku. Mungu ndio huwa anasema na mimi ta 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 ta. Tujifunze mtu anapohubiri, tushike lile andiko. Leo tumejifunza Marko 4 mstari wa 13 mpaka wa 20. Je, huo mstari kitu gani kimebeba katika huo mstari? Kitu gani kinazungumziwa katika huo mstari? Ni rahisi sana kujua kile kitu ambacho kilichokuwa kinazungumziwa katika ule mstari. Hata ukienda nyumbani unajua kwamba mstari ni fulani. Mimi mtumishi Pendo alisimama Jumapili hapo, nilishika ile 18 Wafalme. Nikimuuliza mtu Jumapili apita msimamo wa kwanza alisimama nini hapa, sijui kama nakumbuka. Nilishika kwa sababu nilikuwa naitafutanga lile andiko nikawa nalisahau. Kwa hiyo nilipolitaja likakaa hapa. Tukiwa tunajifunza kwa hivyo, unaweza ukasoma neno kama neno kwenye Biblia. Usielewe ukasoma kwa sababu lazima usome. Ukasoma ukiamini tayari umesoma imepita. Je, pia lipo ndani yako andiko kwa siku hata moja limekaa kwenye moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Kazi zinazofanywa na neno la Mungu katika maisha yako. Ni kazi gani zinazofanywa na neno la Mungu katika maisha ya muumini? Ni kazi gani inayofanywa na neno la Mungu katika maisha ya muumini? Namba 1, kujenga imani ya kweli. Isingekuwa hakuna neno, yamkini watu wasingeokoka. Ungemwambia nani Yesu yupo? Hamna maandiko. Nani angeamini? Nani angeokoka? Nani angekuwa na wokovu? Kwa hiyo tunakuja kuona neno limebeba vitu vingi kiroho. Neno ni uhai, kama nilivyosema hapo mwanzo, kama mlinisikiliza.
Ingekuwa hakuna neno la Mungu, imani zetu zingekuwa hafifu. Neno hufanya watu waamini Mungu wa kweli yupo. Maana hata shetani anajua maandiko. Ukimwambia mtu akibisha kuhusu kitu, fungua andiko, mwambie lipo kwenye neno la Mungu. Imani inaingia ndani yake. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasema wapi wameandika kutoa sadaka. Sadaka ilikuwa sijui ya nini hiyo. Haelewi, anaona kama wewe tu unataka pesa. Unampa na lile andiko, ndio unapanda ile mbegu ndani yake, ndiyo inamfanya na yeye aweze kuamini kweli Mungu anafanya na yupo kweli. Ya pili, kutukuza kiroho. Kutukuza kiroho. Mtoto mdogo anapozaliwa, mtoto mchanga, lazima anyonye nyonyo la mama yake. Lazima awe na maziwa, hata kama sio nyonyo ya mama yake, maziwa ya kumfanya ukuaji wake ukue. Bila kupewa kile kitu ambacho kitamfanya yeye akue, inakuwa ni ngumu. Hello? Hello? Neno, Kama nilivyosema hapo, neno hutukuza kiroho. Ili tuweze kukua vizuri, tunahitaji kiwango kizuri cha neno la Mungu, ndiyo tutakuwa vizuri. Unapokuwa na neno la Mungu vizuri, limejaa ndani yako, ndipo unakuwa kiroho, ndipo unaweza kuyashinda hata majaribu, ndipo unaweza ukafanya vitu vingi, kwa maana neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu lina nguvu. Ya tatu, kutakasa na kutunza usafi wa moyo. Twende tusome Yohana 15 mstari wa 3.
Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Amen.
Usafi uliofanyika hapo ni umefanyika na neno. Kuna usafi mwingine na kutunza usafi wa moyo, ni neno ndiyo linaweza kufanya hivyo. Ya nne, kuleta uzima wa sasa na milele. Ukisoma kitabu cha Yohana iko 6 mstari wa 63. Hiyo unaweza kusoma kwa wakati wako. Kuleta uzima wa sasa na milele, Yohana 6 mstari wa 63. Kuna magonjwa mengine hayawezi kuponyeka bila neno. Hii ninayo experience moja. Kuna siku nilipataga attack, vita. Kuna mtu nilikuwa naombewa akafunguliwa uzao. Usiku nimelala nikaona mdudu mtani kwa kwenye tatu kavu. Mdudu mkubwa kama tandu ambao ukimpuliza hivi anapulizika, mweusi. Tena nilikuwa nimelala na ndugu yangu, namwambia Yesu, anasema nini ya kuona? Mimi niliona. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunataka kusema nini? Ile ataka ambayo nilikuwa nimeipata na mimi nimeenda tu sauni nikasikia ta mishale. Siwezi kutembea mpaka nafanya hivi. Nikaenda nikaombewa, lakini bado niko hivi. Sasa mbona nimeombewa lakini mbona bado? Nikanasikia ndani yangu soma Samueli, sikumbuki ilikuwa Samueli wangapi. Samueli. Mimi sasa neno hapo sijui mambo ya neno vizuri. Sasa nasomaje sasa nimetoka kuombewa afa kijapona. Lile nasoma tu ile neno nikasikia kitu kimefyatuka pa kimeachia. Kwa hiyo neno linaponya. Bwana Yesu asifiwe. Ya tano, Roho Mtakatifu hutenda kazi ndani ya neno la Mungu. Roho Mtakatifu hutenda kazi ndani ya neno la Mungu. Ukisoma kwa wakati wako Mwanzo 1 mstari wa 1 mpaka wa 3.
Litakwambia Roho Mtakatifu anafanyaje. Kuna wakati unapewa maelekezo uende kutokana na neno. Roho Mtakatifu anakuwa anafanya kazi kwa kutumia lile neno ambao amekupa, maelekezo ambao anakuwa ameachilia. Ya sita, uumbaji. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Waebrania 11 mstari wa 3. Waebrania 11 mstari wa 3. Uumbaji. Mungu aliumba dunia, Mungu aliumba nchi, Mungu aliumba hiki, Mungu alifanya hivi. Ni neno la Mungu limeandikwa. Hapana, sisome. La saba, linatusaidia kuomba. Kuna kuomba kwengine bila maelekezo ya maandiko ni sawa na kazi bure. Kuna kuomba kwengine bila maandiko ni sawasawa na kazi bure. Maelekezo, instructions. Unapotea pale unapoacha Roho Mtakatifu aintervene, ndipo maombi yako yanakuwa mepesi kabisa. Unaweza ukaenda sehemu hii, nacheka kwa sababu imenikuta jana. Unaweza ukaenda sehemu hujafanya vile unatakiwa ufanye, unafanya attack. Hujaomba kwa maelekezo, umeenda kwenye attack miungu moshi huko kwa wenyewe, tap, unakamatwa. Mwambie mtumishi kanisa niombee. Unakuta miungu imekaa konki. Sio mchezo. Lazima kila kitu unachoenda uende kwa instruction, maandiko. Bwana Yesu asifiwe. La nane, neno la Mungu ni silaha, upanga wa Roho Mtakatifu, wa Efeso 6:17. Neno la Mungu ni silaha, upanga wa Roho Mtakatifu. Unafyeka. Unafyeka. Wao na Mariana utalia. Rika baba ba. Toba na rehema masaa matatu. Unafyeka maandiko, upanga ule nafyeka na upanga, nafyeka na upanga, upanga, piga, ua. Andiko limetoa macho tu. Bwana Yesu asifiwe. La tisa, uponyaji wa kudumu. Uponyaji wa kudumu kwenye Mathayo 8 mstari wa 7 mpaka wa 13 utapata. Na ukienda Matendo 14 mstari wa 8 mpaka wa 10 pia utapata. Ya 10 ni neno la Mungu ni uwezo wake. Neno la Mungu ni uwezo wake. Uwezo ni nguvu ya Mungu. Twende tumalizie, naona muda hauniruhusu au naruhusiwa. Faida za neno. Faida za neno. Kuna faida gani katika neno la Mungu? Maandiko yana faida gani? Namba 1, linakujenga upya katika eneo la ibada. Kuna wakati mhubiri anaposimama hapa, uko kwenye shida yako, uko kwenye matatizo yako, neno likaja ukasema umehubiriwa. Amejuaje huyu kitu anachokihubiri na kipitia? Amejuaje kama mimi naumwa? Amejuaje kama sasa hivi napita hii situation? Kwa mtu ambaye hajaokoka atasema ulimwambia, ulimhadisia huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu ambaye hajaokoka atasema amesema shida zangu. Kumbe Mungu anataka mtu wake aponye. Kumbe Mungu anataka mtu wake afunguliwe kwa kupitia lile neno. Neno linaponya na kufungua, na linapokuja kwa wakati ni la kwako, libebe, usiseme umehubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, linakupa mafunzo, training katika maisha yako. Ukisoma Zaburi 119 mstari wa 105 Soma huo mstari.
Zaburi ya 119 mstari ni ule wa 105.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Amen.
Neno langu ni neno lako, sorry.
Neno lako,
Neno lako ni taa na nini?
neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno linakufundisha maisha unayoishi wewe. Neno la Mungu linakufundisha maisha unayoishi wewe na mimi, jinsi unavyotakiwa kuvaa lipo kwenye neno, jinsi unavyotakiwa kuomba lipo kwenye neno, jinsi unavyotakiwa kuwa na hekima kwenye neno, kuondoa roho za hofu kwenye neno, kiburi kwenye neno, mafanikio kwenye neno, utayari kwenye neno. Biblia hii imebeba siri ya maisha yetu, watu hawajui. Kuna vitu vingine tunaviongea uwaga na shangaa, nasema hiki kitu mimi nilijua tu ni msemo tu, lakini unaweza kukuta katika andiko. Ukiwa mzuri wa kusoma maandiko, unakuta neno lile la mtaani au neno ambalo lilijua liko katika maisha tu, haya ni maisha ya kwetu, Mungu hakuyachanganya kwenye neno, lakini lipo. La tatu, namalizia, linakufanya ujibiwe maombi yako. Mungu anajibu ahadi yako ambayo iko kwenye neno. Tusipoweka neno la Mungu inakuwa ngumu kujibiwa maombi yetu. Maombi ni neno.